Sasa wewe
Now you,
pale unapokaa
the place where you're living,
ulikuwa unagombana na nani?
Whom were you quarreling with?
Mama mkwe.
Nobody.
Eh?
Mama mkwe.
Baba mkwe wako ndio mnagombana kila wakati,
My father-in-law. You're quarreling every time.
akutaki au ni nini?
Doesn't want you all.
Nahisi hivyo kwa sababu hapendi ninavyoishi na mwanaye.
Eh?
Hapendi ninavyoishi na mwanaye.
Anataka muishije sasa?
Doesn't want me to live with the son.
Sijui kwa sababu mtoto alipoanza kuumwa wakunisaidia, niliwauliza wakakataa.
Does he want you to live?
Sasa yeye kwani ya kuolewa
Did she get married?
au akuwa na mume?
Wasn't she having a husband?
Alikuwa na mume kwa sababu kipindi na ujauzito mume wake ndo alifariki.
When I was pregnant, that's when the husband died.
Eh, alikuwa na mume. Sasa kwa nini asitaki na nyie mkae na ndoa yenu mwe na amani?
So why does he want you to stay in your marriage so you have peace?
Hataki. Hata sasa hivi siongei nao, yani niko mwenyewe napambania mtoto
I don't even talk to them. I'm on my own.
Uko mwenyewe na mtoto?
mwenyewe.
It's just me and the child.
Niko mwenyewe na mume wangu tunapambania mtoto.
Ah, na mume wako.
Me and the husband.
Vizuri sana.
That is good.
Jumapili njoo toa ushuhuda wa mtoto wako.
On Sunday, come and give out a testimony of a child.
Mtoto wako baada ya siku mbili tatu ataanza kukaa.
After 2 or 3 days, you start sitting.
Yesu, njoo na ushuhuda wako Jumapili.
Come with your testimony on Sunday.
Yesu, mambo yanawezekana,
Things are possible.
yanawezekana
Possible.
ukafanya vya kushangaza watu.
Those that can surprise people.
Eh. Amen.
Amen.
Uko sawa.
You okay?
Sasa wewe
Now you,
pale unapokaa
the place where you're living,
ulikuwa unagombana na nani?
whom were you quarreling with?